Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Bwana Yesu asifiwe. Shalom, shalom. Habari ya asubuhi. Umeamkaje? Na siku yako ipoje? Umepanga kufanya nini? Wale wenye mipango hongera. Wale ambao ukiamka siku haina mipango, na kushauri utengeneze mipango yako mizuri. Na moja ya mpango wa kwanza kutengeneza kwenye maisha yako ni ibada kama hivi, kusikiliza ujumbe kwenye kipindi chako kizuri kama hiki cha Command Your Day kupitia Chomoza hapa, ukasikiliza, yani ukajiwekea utaratibu, kila unapoamka lazima nisikilize kitu ambacho kitanisaidia kwa ajili ya kukitafakari kwa siku hiyo. Na ni uchaguzi mzuri sana, kwa sababu baada ya muda kile kinachoendelea kwenye akili yako ndicho ambacho kitakuwa kinaamua wewe ufanye nini na maamuzi yako yaweje, hisia zako ziweje, na wewe mwenyewe kitabia na kuhusiana na watu wengine unakuwaje. Na kwa mfano leo tutajifunza hapa pamoja huko na mimi Jacob Kilimba, ni mwanasaikolojia. Tutazungumza mambo kadhaa hapa, na topic ya leo ambayo nitaizungumzia ni ukomavu wa kihisia. Unakomaaje kihisia? Unakuwaje na ukomavu wa kihisia? Watu wengine walikuwa wanauliza maswali hivi, nyewe wana saikolojia mnakuaga na hasira kabisa, au mnakuaga na huzuni, au wakati mwingine mnakuwa na wasiwasi, au mna matatizo? Majibu ni mepesi kabisa. Ndio tunakuwa na hasira, ndio tunakuwa na huzuni, ndio tunakuwa na wasiwasi. Hivi vitu vipo ndani yetu, tumetengenezewa na vina kazi yake. Ukomavu wa kihisia sio kutokuwa na hasira, ila uwezo wa kuzitawala hisia zako, uwezo wa kuzitawala hasira zako, uwezo wa kutawala huzuni yako, uwezo wa kutawala ile wasiwasi ambao unakuwa nao, kwa sababu kila kitu kina maana yake kilivyowekwa. Mungu alivyotutengeneza ametuumbia hivi vitu kwa sababu vina maana yake. Mfano, unaweza ukawa na hasira, inaweza ikawa inakuonyesha wewe una mipaka gani. Yani vitu vinapovuka mipaka, kuna wakati ile hali ya hasira inakuja. Kuna wakati huzuni ile inakuonyesha kitu kama hakipo sawa, maana yake unapata ile sensation ya huzuni. Wakati mwingine kama labda kuna kitu ambacho unatakiwa kukikamilisha, unapata wasiwasi fulani ambao unakusukuma kufanya vitu labda kwa haraka, ama kuna deadline ya kitu fulani unatakiwa ukifanya kwa haraka. Kwa hiyo hivyo vitu vipo. Issue sasa ni kwamba unawezaje kuvicontrol, unawezaje kuvitawala ili visikuletee shida wewe na visiletee shida watu wengine. Unatengenezaje ukomavu wa kihisia? Cha kwanza kabisa lazima ujue hizo hisia zote unazoziona, huzuni, hasira, wasiwasi, labda nini, furaha, na wengine hisia za mshangao, yani zote ambazo unaweza ukawa nazo, ujue kabisa zipo, wala sio kitu kibaya kuwa nazo. Hata neno la Mungu linatuambia kwamba tuwe na hasira, lakini tusikae nazo, tusikae na zile hasira mpaka jioni jua likachwea. Manake kipimo kwenye neno la Mungu cha kukaa na hasira, wanasema kwamba usiache hasira uende nayo kulala. Na hiyo Mungu anajua kabisa sisi ukiileta kisaikolojia, manake ukienda kulala ukiwa na hasira, wakati mwingine inakuletea madhara kiafya, inakuathiri kiafya yako ya mwili kawaida, lakini pia inaathiri uwezo wako wa kiakili, lakini pia inaathiri uwezo wako wa kihisia. Kwa hiyo neno la Mungu liko sahihi kabisa kwamba hasira tunaweza kuwa nazo kwa ajili ya kutengeneza mipaka ya vile ambavyo vitu tunavivalue, vile vitu ambavyo hatutaki viende tofauti na ambavyo sisi tulitaka. Sasa hiyo inaweza ikakusababishia ukakasirika, lakini sio kitu cha kukaa nacho. Maana wengine wanajisifia kabisa, usinione hivi mimi na hasira sana, mimi naweza nikafanya kitu chochote. Sasa hiyo sio sifa nzuri sana ya kuizungumzia, manake umekosa uwezo wa kudhibiti hisia zako. Kwa hiyo cha kwanza, elewa kwamba hivyo vitu vipo, hizo hisia zipo. Kitu cha pili, anza kuangalia hisia Kabla haijatokea kabisa, angalia hivi huzuni ina madhara gani? Huzuni ikizidi hivi, wasiwasi ukizidi una madhara gani? Hivi hasira ikizidi ina madhara gani? Manake hata kabla haijatokea haya mambo, wewe tayari unakuwa informed. Manake wanaposema labda fikiri kabla ya kutenda, manake kumbuka madhara ya hasira kabla haijakupeleka kule ambako inakupeleka. Kumbuka madhara ya huzuni iliyopitiliza kabla haijakupeleka huko inakupeleka. Manake unavifahamu, unavitengenezea maarifa ya zile hisia na yani kuzielewa kwamba zipo, lakini uzitengenezee maarifa kwamba zina matokeo gani kwako, kwa watu wanaokuzunguka na kwenye mambo yako tofauti tofauti, kwa sababu unaweza ukakosa uwezo wa kufanya kazi kwa sababu ya huzuni, kwa sababu ya hasira, kwa sababu ya wasiwasi. Manake uwezo wa kihisia au tunaita emotional maturity au emotional intelligence, utengeneze ukomavu au emotional maturity, ukomavu wa kihisia, huo una utengenezaji. Kwanza kabisa nikakwambia hizo hisia jua zipo na ni kitu cha kawaida. Pili nikakwambia zitengenezee maarifa, zielewe, ili yale maarifa kabla hazijatokea unakuwa unajua matokeo yake. Alafu vitu vingine vya kufanya sasa, anza kupitia hisia moja moja, ipi ina nguvu sana kwako, na hiyo yenye nguvu, angalia wazo linaloishikilia hiyo hisia ni nini. Labda unaogopa watu, wasiwasi, pengine unaogopa kusimama mbele za watu, pengine huzuni kwako ni tatizo. Maanake ukishajua ipi ina nguvu, angalia wazo lililoko nyuma ya hiyo hisia inakwambiaje. Labda haupendwi na watu, pengine kuna wakati umewahi kupitia kitu cha huzuni ambacho kinakuaminisha kama haupendwi na watu wote. Pengine umewahi kupitia kitu cha kushtusha ambacho kinakuonyesha wasiwasi, kila kitu unaona kitu kibaya kitatokea. Pengine umewahi kupitia wakati ambao ulikosewa sana kiasi kwamba una hasira na kila mtu. Manake angalia wazo lililopo nyuma ya kile kitu. Kama ni wazo hilo haliko sawa, manake ulirekebishe lile wazo likae sawa sawa, kwamba kuna wakati niliwahi kupitia wakati wa huzuni, lakini sio muda wote natakiwa kuhuzunika kwa sababu huo wakati umeshapita. Kuna wakati nilipitia kitu cha kuogopesha, cha kutisha, lakini sio kwamba kuna kitu mbele yangu. Kama nimewahi kupitia kitu cha kutisha, manake kila siku nitakuwa napitia kitu hicho. Manake hivyo vingine vimebaki kwenye akili yako. Kama ni hasira, manake labda uliwahi kukosewa na mtu fulani, labda wazazi wako ama kitu fulani, inatakiwa iondoke sasa, isihamie kwa watu wengine, manake watu watakukosea tu, hata kama unataka ama hutaki, watu watakukosea. Manake uwe na uwezo mzuri wa kucontrol hizo hasira zako, ukomae kihisia. Yaani ifike wakati unaziweza hisia zako, yaani hauendeshwi na hasira, hauendeshwi na wasiwasi wako, hauendeshwi na huzuni yako. Yaani bado unaweza ukabaki unavyo, lakini ukawa kwenye maamuzi ambayo ni sahihi. Kwenye ule msemo kaa nao sana ule wasema fikiri kabla ya kutenda. Unapokuwa kwenye hali fulani ya kihisia, una uwezo wa kutengeneza muda, kupata muda wa kujituliza kwanza kabla hujafanya kitu. Ile fikiri tu sio kuwaza, manake kama unahisi una hasira na unaenda kuongea na mtu, wakati mwingine inalazimika usiende kwenye yale mazungumzo, ukae kwanza utulie, ile hasira yako iishe, ndio uende kwenye hayo mazungumzo. Unapoenda kufanya kitu fulani lakini unaona una wasiwasi fulani, hebu kaa chini, angalia hiki kitu gani ninachokiogopa, kitu gani ambacho kinanitisha kwenye hii. Labda nikisimama mbele za watu nahisi labda watu wataniona vibaya ama nitakosea. Kwani kama kukosea ndio tatizo lako, kukosea kuna shida gani? Kwani mtu akikosea anapata changamoto gani? Maana kukosea ni kawaida. Unasema okay, kumbe nilikuwa naogopa labda watu wataniona sijui. Wakati mwingine hata kama ikitokea watu wanakuona hujui, hakuna shida kabisa. Kwa angalia wazo linaloambatana na ile hisia yako, uangalie linakuambia nini. Hasira ina sauti inayozungumza nyuma yake. Furaha, hata furaha wakati mwingine hata furaha inawaletea watu shida. Unaweza kuwa mtu mwenye furaha iliyopitiliza, unaweza kujikuta umeyatoa ahadi ambazo huwezi kuzikamilisha. Unaweza kukuta umefanya matumizi ambayo yani haukuyapanga wala ukielewa. Unaweza kujikuta umejiunganisha na watu ambao baadaye huelewi hata wanaelekea, na watu wengine wanaingia kwenye matatizo makubwa kwa sababu hawezi kudhibiti hata furaha yao. Mtu atakufurahisha ndio, Mtu atafanya kitu kitakufurahisha ndio, lakini kitendo cha kuwa naye, kuungana naye ni kitu kingine. Maanake furaha ni kitu kizuri, lakini usipojua namna ya kukimudu. Kwa ule ukomavu wa kihisia tunasema ni uwezo wa wewe kuweza kuzimudu, kuzicontrol, kuzitawala zile hisia zako, zisikutawale, zisikupangie vitu vya kufanya. Usifanye tu kitu kwa sababu umefurahi, fanya kitu kwa sababu umeamua kukifanya. Usikimbie tu mahali kwa sababu una hasira, ondoka mahali kwa sababu unajua hapa nimeondoka kwa sababu hii. Sababu kuna watu wanaacha kazi, kuna watu wanakimbia ndoa, kuna watu wanavunja mahusiano kwa sababu alikuwa na hasira. Hasira, hisia hizi unatakiwa ujue kama zinapita. Maana unaweza ukawa na hasira ukafanya maamuzi ambayo baada ya muda unajaribu kurudi kuja kurekebisha, hakuna huo muda tena. Kwa hiyo ilikuwa ni bora ukae ujue namna ya kukaa na kutuliza zile hisia zako kabla hujafanya maamuzi. Hapo ndo tunaanza kuona mtu ambaye amekomaa kihisia, haendeshwi na zile hisia, haendeshwi na miemko, haendeshwi na furaha. Hanunui vitu tu kwa sababu amefurahia. Hapana, kuna namna amekaa chini, amejitengeneza, ameona hiki nakihitaji, hiki ni kwa sababu tu nimefurahia. Maana yake hata furaha yake ana uwezo wa kuitawala isimletee shida, kwa sababu watu wengine wamepata shida kwenye furaha. Umeenda kwenye sherehe, mmecheza vizuri, mmefurahi, mtu amefanyaje, mkajikuta mmeanzisha mahusiano na mtu usiyemjua, nakuta umeingia mikataba ambayo huijui, unajikuta umeanzisha urafiki ambao hujui unaelekea wapi. Kwa hakikisha kwenye kila hisia unaweka mipaka, unaweza kucontrol hisia zako. Kama unamfahamu mtu ambaye labda kwenye eneo lolote lile labda ana changamoto, kwa sababu kuna wakati unajaribu control unashindwa. Sasa hapo ndo tunakushauri uende kwa wataalamu wa saikolojia, uende wakusaidie, uende kwa viongozi wako wa kiroho wakusaidie pale ambapo wanaweza kusaidia, ili upate namna bora zaidi ya kudhibiti. Pengine kutokudhibiti hasira pia au hisia zako kunaweza kukawa ni symptom ya, inaweza kawa ni kama kiashiria kwamba kuna kitu hakipo sawa kwako, inaweza kisaikolojia ama ni kiroho ama ni vyovyote vile. Kwa hiyo ukishindwa wewe mwenyewe, tafuta mtu mwingine akusaidie, tafuta msaada, usaidiwe ili utengeneze ukomavu mzuri wa kihisia. Watu waliokomaa kihisia vizuri wana uwezo kuwa na mahusiano mazuri na wao wenyewe, lakini pia wana uwezo kuwa na mahusiano mazuri na watu wengine. Inakusaidia kuepuka baadhi ya makosa ambayo usingelazimika kuyafanya. Naamini umejifunza kitu kizuri ambacho kitakusaidia. Kama kimekusaidia wewe, basi mkaribishe na mtu mwingine, na usiache kufuatilia vipindi vyetu hivi vya Command Your Day kupitia Chomoza. Asante sana, Mungu akubariki, uwe na siku njema.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.